Mtu mwingine alimwambia.
Wewe mwanangu.
Ai, tulia bana.
Mwanangu. Mwanangu.
Tulia. Nacheza bana.
Bana bana.
Wewe bana, ai wewe bana, niache bana.
Sasa sikia, niache kivipi?
Ai. Ai.
Umekataa kusema penye ulimuonesha Ivana geto langu, unasikiza?
Ah, nilimwambia bana acha.
Ulimwambia?
Nilimwambia.
Queen, uko na mimba? Nataka uniambie mimba ni ya nani?
Wewe Ivana. Ivana. Ivana uko wapi wewe? Wewe Ivana wewe. Ivana. Wewe mzee wewe, haunisikii?
We kaka, vipi hata salamu hakuna?
Nisikize wewe dada, wewe ni mgeni kwa mambo haya, kaa kimya. Ivana.
Ni ngumu, wewe ni mtu mkubwa.
Najua mimi ni mtu mkubwa but ni ngumu kudate na mwanamke wa mtu.
Sambo. Hata mwanamke wa mtu siku hizi wana date na wanaume bado za watu.
Hapana, au ni hao.
Ndio nakwambia peana nafasi. Wewe unataka kuniambia utazoea kula sukuma kila siku?
Si unakula tu.
Ah, hamna, acha kudanganya. Nyinyi watoto wa mjini tunawaelewa.
Unatolewa kivipi?
Kazi nyinyi watoto wa mjini mna maneno mengi. Sina haja unifiche. Mimi najua umenipenda, nimekupenda nakwambia.
Hapana, kwani umejua juko kwa moyo wangu?
Niko kwa moyo wako kwanza hata mimi hata acha tuongee mob kwa simu, nipatie namba yako.
Sijashika kwa kichwa.
Haya basi acha leta simu yako nikusomea namba yangu.
Wewe Ivana.
Wacha kelele wewe, Ivana hayuko hapa.
Shut up. Wewe ndiye inafaa ukae kimya. Wewe unaweza tumaje huyo boys wako akuja anivamie?
Boy? Boy mgani?
Huyo kibaka wako. Yaani anakubaka wewe na ananichapa mimi.
Unasemaje? Ina maana kuwa dadangu alibakwa?
Sasa wewe unauliza swali ama uko unauliza jibu wewe?
Unabakwa aje wakati Recho wako nyumbani na Ivana yuko? Iko hiyo hiyo ujauzito, nani aliyokubaka? Niambie.
Yake.
Dada Deki.
Okay. Niambie.
07
Alafu,
24 56 00 96.
okay.
Anitumie ujumbe hapo nione.
Nimetext confirm.
Ai, da, ishakuwa makubwa. Yaani ushaanza kuniomba 50 siku ya kwanza wewe msichana.
Eh, si ya chips.
Ah, chips kitu gani? Wewe unakula chips wewe mkubwa hivi.
Si umeshaniambia utanigarantia kila kitu.
Ah, wewe acha hivyo basi nitakununulia siku nyingine, leo sina pesa.
Ai, uko serious kweli?
Si ndio maana nilikuwa na joke na wewe. Mimi siwezi joke na wewe bana, azin mimi nimetoka kupenda. Sasa tufanyeje? Tunaweza enda hivi mbele kiasi basi.
Okay.
Nakununulia kwa
Twende nionyeshe yule aliyokubaka.
Dada, mbona unanivuta?
Twende nionyeshe yule aliyokubaka.
Ah. Sasa mimi nakuonyesha.
Ah, wewe. Mnanifungia huku wewe.
Afande, afande please, nakuomba simu tu, hakuna mwenye anajua mahali penye nipo. Nakuomba tafadhali afande. Na kwanza mimi sikufanya makosa. Makosa huyu alikuwa ni mpenzi wangu, ingawa alikula fare yangu. Ah.
Wewe kijana, unafanya nini hapo? Unasumbua wa serikali.
Afande bana please, nakuomba tafadhali nisaidie simu nikapigie watu huku, alafu niwajulishe niko hapa.
Nani alikwambia ukuje hapa na hii mavitu zako hapa?
Please afande tu, nakuomba.
Sio ndio ulifanya makosa. Mnachukua sheria mikononi. Ashika.
Asante afande. Hello, hello dad. Niko gerezani. Ya hapa Kamiti. Ya, ndio wameniweka kwa seli lakini wananiambia kesho wananipeleka mahakamani. Tafadhali dad, before kesho ifike nataka bana ukume umenitoa. Mimi sijafanya makosa, si ni issue tu ya huyu binti huyu mwenye alikula fare, huyu binti ya huyu mwenye binti wa huyu mzee Dibo. Mzee Dibo ya. Ni sawa, lakini please fanya juu chini niingie. Okay.
Ah, leta simu yangu bwana.
Shika afande. Asanti.
Unadhani jela ni hii seli ni ya nyanyako? Hii seli si ya nyanyako bwana.
Yaani kwa mwanangu ni wapi huku? Ama nimepotea kwa mwanangu? Mwanangu alisema geti ya black ya mabuluu. Acha niangalie hapa. Yaani alisema kwa mwanangu ni huku. Yaani kwa mwanangu ni wapi? Yaani kwa mwanangu ni wapi? Nilikuwa nimemwambia hapa. Sasa hey. Mko open. Ina maana mwanangu anaishi kwa nyumba ya kifahari namna hii. Hey, alafu mimi naishi kijijini kwa nyumba ya matope. We mwanangu. Ina maana anaishi nyumba ya kifahari na mimi naishi nyumba ya matope. Eti hapa ndio mwanangu, kwa msichana wa mwanangu, kumbe anaishi maisha mazuri hapa. Ndiposa anafanya mwanangu anateseka kwa gereza tu. Kumbe anaishi kwa maisha mazuri, alafu mwanangu anatesekea gerezani. Sasa mama yuko.
Nani anagonga mlango ya watu? Baba.
Baba, mimi usiniite baba. Mwanangu anatesekea gerezani wewe ukiwa hapa.
Kwani makosa yangu mwanao akitesekea gerezani? Si ni mapenzi yake mwenyewe.
Shut up! Unazungumza nini? Wewe mwanangu anateseka gerezani wewe ukiwa hapa.
Baba, nakuheshimu sana. Na kama ndio imekutoa utokako kuja hapa hivi kuniletea hizi mazungumzo zako.
Ina maana huwezi niheshimu?
Heshima yako ndio mwenyewe umeivunja baba.
Unasema heshima. Heshima kivipi? Mwanangu amekugharamikia kila kitu. Nasikia ati amekutumia fare, alafu na unakula. Wewe unakula kama nani? Wewe unakumbuka unakula fare wa sela. Wewe
Ati kukula fare. Shilingi 100 peke yake ndio kufanya babako kunirepu mimi.
shut up.
Anabeba mabeka mabeka kunibaka mimi.
Sasa amekubaka ama mwenye wana?
Ah, jela na bado hajaanza kifungo chake bado.
Ina maana una huruma kwa ule mwenye alikuoa kitambo.
Huruma iliisha na Yesu msalabani. Mimi siko hapa kupeana huruma za watu.
Mwanangu, vipi unafanya nini? Ndio maana
Hapa hivi umesema kabisa wewe si babangu. How comes unaniita mwanao?
mwanangu,
Mimi si mwanao. Na unikome baba.
ina maana wewe mtoto una heshima. Mwanangu anatesekea gerezani, wewe ukiwa hapa.
Wewe tukianza na wewe mwenyewe una heshima.
Ishia. Unajua nitakulaani wewe mtoto.
Maana mtoto anayofanya babake alifanya.
Unasemaje mwanangu? Wewe Nini?
Kitu ambayo mwanao anafanya ilianzia kwako.
Unasa una
Ehe.
Wanafikiria mimi mwanangu ateseke gerezani akiwa hapa? Ah. Sasa wanadhani maisha ni kama haya. Hello mwanangu. Yeah, nimeshampata Queen. Njoo haraka sana hapa kwenye mti mmoja hapa juu. Ya Queen huyu mwenye alikuwa amempeleka mwanangu msela gerezani. Njoo haraka sana tumshike, na kama mwanangu hatatoka hapa, hatatoka gerezani, lazima atalipia. Njoo haraka haraka, harakisha sasa hivi. Kwani credit imeisha? Vocha yangu kwani niliweka pesa ngapi? Umenisikia? Ya, njoo haraka sana.